Kilichotokea sasa hivi, yani madereva haisi, makonda wa haisi, mapiga debe wameenda wamekunywa gongo huko ndani, wametoka na mawe, wanapiga bajaji mawe. Sasa mi nimesemaje? Ni dereva bajaji, mi ni dereva bajaji, yaani atakashika hii bajaji vibes CXL vibes, namkata mkono, anaenda lala hospitali. Na nimejipanga. Nimemwaga mke wangu nyumbani, nimemwaga mtoto wangu nyumbani wa miaka 4, na mke wangu ana ujauzito amekaribia kujifungua mwezi huu, na nimemwaga naenda kufanya kazi. Uje unilete hapo, uje uniambie nisifanye kazi. Akijifungua akikaa ndani anamlisha.
Tumeona watu wanalazimika kutumia silaha za jadi kujilinda ikiwemo mapanga, ili kwa sababu wamekuwa wakisababishiwa vurugu, hasa bajaji wanakuwa wanajilinda. Hili unasemaje?
Hilo sana sana wanavyofanya hivyo ni kulingana na madereva haisi wanasumbua, wanawatishia kuwapiga. Kwa hiyo mwingine anaanza kujihami kabla, ila akifika pale hata akitishiwa akifanya hivi anajua hawatamwacha. Kwa hiyo nafikiri serikali wangeangalia tu kuhusiana na hili swala la bajaji na haisi.
Inavyoonekana ni madereva haisi, nadhani wamegoma kulingana na hali wanayoiona barabarani kwamba bajaji wao wanawachukulia abiria, si ndio? Kwamba hawapati wale abiria, bajaji anapakia kulingana na nini, bei ile ile wanaopata yeye, kwamba ni 500 ni nauli, na yeye anachukua bajaji 500 ile ile. Lakini sasa kiujumla kinachoonekana hapa, bora wangekaa na viongozi wao wakakubaliana kwamba tufanye kazi kwa pamoja. Kwa nini? Unapogoma ni kwamba unampa option yule mwenzako ambaye yeye ana nia ya kufanya kazi. Asuluhishe. Mimi ninavyoona, ndugu zangu hawa wa daladala, viongozi na viongozi wao wakae, jamani, tufanye kazi kulingana na hii hali ilivyo mbaya, tufanye tu kazi kwa pamoja na hawa watu, kwa sababu tukisema wao wasifanye kazi, je, wao mahitaji ya watoto wao wanapata wapi? Wakaibe?
La kufanya sio kwamba tunawachukia bajaji. Tunachotaka ni kwamba bajaji wapewe ruti kama gari, kuna ya Moshono, kuna ya Njiru, kuna ya Mwanama, kuna ya Kijenge, wote tuko kazini. La kufanya serikali ingefanya kutusaidia, bajaji nao wapewe ruti, ijulikane wanapaki wapi stendi yao, wanaenda kwa shilingi ngapi na wanaishia wapi, kwa kuwa wote tuko kazini, tunafanya kazi, tunatafuta riziki za watoto.
Mmeona nyie mmegoma, lakini wakati huo mnataka na bajaji wagome, mnawasababishia vurugu. Kwa nini?
Hapana, hatukumaanisha hivyo, tumemaanisha kwamba bajaji pewe ruti kama inawezekana, kama haisi ilivyopewa ruti.
Uwepo wa bajaji ni muhimu kwa sababu bajaji wanaokolewa watu muda, kwa sababu ukipanda bajaji hawasimami njiani, wanakupeleka kwa wakati ambao ulikuwa unategemea kufika kazini kwako. Kama ni mfanyabiashara unawahi kwa wakati, kama mfanyakazi unawahi kazini kwa wakati. Lakini bahais inasimama njiani mpaka saa zingine unagomba hawakuelewi, saa zingine wanaweza kuletea shida. Lakini serikali pia waangalie kwa nini hao watu wanagoma kila mara, watafute mbadala, watafute costa wapige kwenye hizi nani ambao wao wanakataa, ili wananchi wasiteseke. Kwa mfano leo watoto wa shule wamechelewa shuleni, watu kuja makazini wamechelewa kwa sababu ya watu, na serikali wameshindwa nini? Watafute costa waweke katika hizo barabara ambao watu wameshindwa kazi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.